Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule amefanya mkutano katika kata ya Dodoma Makulu kusikiliza na kuzipatia majawabu kero za wananchi. Mkutano uliofanyikia kwenye ofisi ya mtendaji wa kata halmashauri ya jiji la Dodoma. Miongoni mwa kero za wananchi wa Dodoma Makulu zilizowasilishwa na wananchi na kupatiwa ufumbuzi na wataalam pamoja na mkuu wa mkoa ni pamoja na migogoro ya ardhi, ukosefu wa kituo cha afya, kero ya maji, fidia kwa wakazi waliopisha mradi wa barabara kuelekea UDOM na nyingine nyingi zikigusa halmashauri ya jiji. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Majina, naomba viongozi wangu wa mbele mnisikilize na mniangalie usoni mimi ni nani. Naomba mnisikilize vizuri sana. Kwa majina naitwa Anderson Japhet Chaulema, ni mwenyekiti wa tawi la CCM kata Dodoma Makulu. Hili tawi lina mitaa mitatu: Medeli, Bwawani na Mwangaza. Kwa hiyo basi, kwenye tawi la Medeli kuna changamoto jinsi alivyozungumza diwani awali kwamba tumesumbuka sana kwenda jiji kufuatilia ile eneo la ili watu wapimiwe, lakini mpaka leo hii sasa zaidi ya miaka 10 na watu wako pale pale hawajapimiwa. Kwa hiyo naomba mheshimiwa, hili swala kama mwenyekiti wa tawi liko kwenye tawi langu na mtaa ambao nakaa mimi mwenyewe. Sasa huko mbele tunaenda kwenye uchaguzi, tutafanyaje kuhusu upimaji huo na watu watapiga kula kivipi watu hawajalazimishiwa, kwa sababu bado wana mgogoro, hawajapata viwanja vyao rasmi. Naomba mnisaidie. Pili, mimi mwenyewe binafsi nyumba yangu haiko vizuri, haijawa na kiwanja. Kiwanja vilitoka pale eneo la kulikuwa na mgogoro kanisa na wananchi. Hilo eneo la kesi hiyo nafikiri imeshaisha. Sasa kuisha kwamba mimi nipewe pale kiwanja, naibu waziri wa ardhi aliniambia nitapewa kiwanja, lakini kuna watu wako pale wanasema mwenyekiti wa tawi la Medeli akipata kiwanja hapo damu itatoka. Kwa hiyo natishiwa maisha, naomba mnisaidie. Ndio ya kwangu hayo. Asante.
Nina mgogoro wa kiwanja, naishi Mapinduzi East, Oysterbay. Hicho kiwanja nilipewa na bibi yangu. Baada ya kuanza kufuatilia, nikaambiwa kina mtu. Nimefuatilia, nimefuatilia, nikaenda kwenye research, wakaniambia hakina mtu. Nikarudi kwanza kutaka kulipia, wakaniambia huwezi kulipia kiwanja kina mtu. Na mimi nimejenga ndo ninapoishi hapo. Ikafika siku ya siku nikaenda kwenye malipo kuangalia, hakilipiwi. Nikakaa siku ya siku tena ni kuna mtu akaja, ni akasema yeye kiwanja hicho ni ameuziwa na CDA. Nikaambia nani amekuuzia? Akamtaja mtu aliyemuuzia. Basi tukaenda siku ya siku tena naenda kuangalia malipo, nakuta ni ameshalipia. Basi akakaa toka hapo tena ni akaja. Alivyokuja kule ni akaa ananitishia. Ni akasema ni hapo utatoka, wenzako ni wangapi nishawatoa huko Nkuhungu. Wewe sembuse wewe mdogo hivyo na kutoa muda wowote. Nikaambia sawa, haina shida. Basi.
Tayari mama. Basi pole.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumekuja tuwasikilize. Sasa ukilia hapa utapoteza fursa.
Jamani, samahani, mimi ni mama yake. Kiwanja tulimpa.
Lakini
Karimu Andrea Salali. Mimi na kero yangu moja. Toka mwaka 1990 tulikuwa na maeneo yetu karibia na Oysterbay, ambao ni maeneo yetu, ni mashamba yetu ya mwaka 1990. Wakaja upimaji wa CDA, wakawa wanapima, tuko pale tunalima, wanakimbia bikoni, tuko pale. Baada ya kuona yale mashamba, Yana mawe mawe mengi. Basi tukaungana wote na wale wenye mashamba, tukawa tunatengeneza kokoto. Baada ya kutengeneza kokoto, serikali ikawa inatukamata, inasema kwa nini unavuna kokoto bila kibali? Tukasema tunafanyaje sasa, hebu tusaidie wewe unayotukamata. Akaambia nendeni kwa uongozi wa kata. Kwa kweli tukajitahidi, tukaenda kwenye uongozi wa kata ambao kipindi hicho alikuwa Ali Bilingi, ambao alikuwa ni diwani, sasa hivi ni mstaafu. Na kweli tukamuomba, akafuatilia mambo yakawa vizuri, tukapata hati, tukapata nyaraka zote kwenye maeneo yetu. Akaambia sasa fanyeni kazi. Tukaona tunasumbuliwa sumbuliwa. Wakaja manispaa ambao tuseme kipindi hicho walikuwa kama ni CDA. Wakaja CDA, wakaja na madini, wakaja mpaka kwenye maeneo yetu yale, wakazunguka, wakapiga picha, wakatuidhinishia. Wakaambia sasa haya maeneo yenu kuanzia hapa mpaka hapa fanyeni kazi. Wakatuidhinishia, wakatupa na dokumenti, na mpaka sasa hivi. Sasa cha kushangaza mheshimiwa, baada ya kuendelea kufanya kazi, watu wanaanza kujitokeza. Kwa changu hapo kuna kiwanja changu. Sasa tukija tunawajibu. Mwaka 1990 wanapima, mimi niko hapa, nakimbia niko hapa. Leo hii unasema kiwanja chako ulipewa lini? Na ulipewa na nani? Oh, mimi na dokumenti nilipewa jiji. Tumeendelea kupigizana kelele, wanaenda, wanarudi, wanaenda, wanarudi, wanaenda, wanarudi mpaka sasa hivi. Uongozi wa kata tumeuambia, akasema tutafuatilia, tutafuatilia. Sasa leo hii imetokea wamekata kipande wakapitisha barabara ambayo inatoka hapo hapo kama Oysterbay inaenda kwa waziri mkuu. Wamekata barabara kipande pale. Tukawauliza, je, kipande hiki vipi? Wapo kwenye maeneo yetu na mashamba yetu ya asili. Akaambia kuanzia leo haya maeneo mnafanyia kazi sio yenu na hamtolipwa, natakiwa muondoke haraka haraka. Tukauliza kwa nini? Oh, ili eneo limetwaliwa. Nikamwambia sasa lilitwaliwa na nani? Kama anapima mimi niko hapa, aliyolitwaa ni nani? Na wakati anatoa aliniambia kwamba hili eneo lilitwaa. Au na wakati wanapitisha barabara aliniambia bwana, hili eneo lako tunapima, barabara itapita hapa, uliniambia. Leo hii wamepitisha barabara, unaambia sio la kwangu. Kwa hiyo mheshimiwa, wamepitisha barabara pale, tunalalamika tulipe malipo yetu. Sasa hivi watu wanajitokeza kwamba sio maeneo yenu, hamtolipwa. Bahati nzuri tumeenda kwa mzee diwani pale, ametuandikia, ameshauri tuandike barua, tukapeleka jiji pale, majibu bado hajatoka vizuri, tunafuatilia pale, wakawa wanajitokeza watu wengine pale, ili hatuwaelewi sisi. Hakuna maandishi na walionakatisha kwa mkurugenzi pale, wanakuja, oh, nyinyi ndio watu wa Makulu, ile eneo sio la kwenu, kwa mdomo. Sasa sisi tunashindwa kujibu, akija mwingine, nyinyi ndio wa Makulu, ile eneo sio la kwenu. Ila tunashindwa kujibu kwa sababu tuko ofisini. Wangetuambia sio la kwenu, tuko kule nani kwenye kazi zetu, tusingeelewana. Ila kwa sababu aliniambia niko ofisini, ndio maana nikamstai. Sasa mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba unifuatilie kwenye mashamba yetu pale. Baba imepita, naomba ufuatilie tulipwe. TANESCO nani mwendo kasi waliweka manguzo yao pale. Tulielewana na tulipa. Akamwambia ni haki yenu na kweli watulipa. Leo hii barabara imepita ambayo inaenda kwa waziri mkuu, kwa makamu waziri mkuu, tunaambiwa tulipwe. Kwa nini tusilipwe? Na kati ni maeneo yetu. Naomba hilo mkuu wa mkoa ulifuatilie ili tukuweze kupata haki zetu. Hilo ndio la kwangu kwa kifupi.
Asante.